Washikadau wakiwemo mamlaka ya NEMA, KMFRI, serikali ya kaunti ya Kisumu na ile ya kitaifa wametakiwa kuingilia kati na kutafuta suluhu la kudumu kwa uchafuzi wa Ziwa Victoria. Mwanahabari wetu Robert Malala anaangazia sababu za Ziwa Victoria kuchafuliwa, miongoni mwa sababu hizo ikiwa ni viwanda na shughuli za binadamu kando mwa ziwa hilo na kuchangia katika kupungua kwa samaki katika makala yafuatayo.
Ziwa Victoria linafahamika kama ziwa la pili kote duniani kwa maji safi, mbali na kuwa ziwa kubwa zaidi katika bara la Afrika. Kutokana na umaarufu wake wa kuwa na maji safi na tegemeo katika uzalishaji wa samaki, Ziwa Victoria limechangia pakubwa katika mapato ya nchi kupitia kwa utalii, hasa katika kaunti ya Kisumu, ambapo watalii kutoka matabaka mbalimbali hufurika katika ufuo wa Dunga na fuo jirani. Japo huenda umaarufu wa ziwa hili ukatokomea kutokana na hali ya sasa ziwa kuchafuliwa na kupoteza uhai wake, mbali na uvundo unaoshukiwa kusababishwa na viwanda pamoja na shughuli za kibinadamu, hasa katika maeneo yanayopakana na jiji la Kisumu.
The water of Lake Victoria, particularly around the Gulf in Kisumu City, is turning different colors at different times. One of the colors that is becoming more recognizable is dark brown. But we as people who venture into the lake daily, we strongly believe that other sources are releasing wastewater, including from factories. So we are urging NEMA and we are urging other establishments to ensure that what these factories are releasing should be released during the day so that we can be able to disassociate between biodegradation in the lake and what is coming from the factories.
Kwa sasa wavuvi wameanza kuingiwa na hofu kutokana na kupungua kwa samaki, visa vya samaki kufariki kiholela na kuhofia kuambukizwa magonjwa yanayotokana na uvundo wa maji chafu ya Ziwa Victoria, jinsi anavyosema Salim Abdalla, naibu mwenyekiti wa wavuvi katika ufuo wa Kichinjio.
Mimi nimefanya bahari miaka nyingi, sijaona samaki nakufa peke yake hivyo. Na sana sana pia kuna factory inatuumiza, hizi mafactory zimewekwa karibu ya bahari. Ukienda hapo tunapata maji na nuka chini ya karibu hapo mwisho mwisho ya bahari hapo Kichinjio hapo town. Napata hiyo maji inanuka mbaya. Ya malalamishi tushapeleka. Sasa tunataka vile inaweza rudishwa hata uvuvi na nimepoteza hata samaki kwa uvuvi.
Kulingana na mwenyekiti wa muungano wa wavutiaji watalii katika Ziwa Victoria kaunti ya Kisumu, Robinson Anyang, kuchafuka kwa ziwa hilo huenda kukalemaza sekta ya utalii pamoja na biashara zinazotegemea ziwa hilo.
We are concerned when the lake is being polluted. We are concerned about the dwindling numbers of fish, which also escalate our costs in the hotels. We are also concerned because of the safety of our clients. So what remains for us, and particularly for the government, is to ensure that there is enforcement.
Aidha, Anyang anahofia kuwa huenda hali hii ikaathiri shughuli za michezo inayofanyika katika ziwa hilo kila mwaka na kuvutia watalii, ikiwemo mashindano ya boti na mchezo wa golfu, huku akitoa wito kwa serikali ya kaunti ya Kisumu na ile ya kitaifa kutafuta suluhu la kudumu.
The boat ride competition. And right now the pollution, I'm worried, may also affect the smooth flow of water sport on the lake.
Akiongea kupitia kwa njia ya mtandao wakati wa mkutano ulioleta pamoja waandishi wa habari na washikadau katika Ziwa Victoria chini ya ufadhili wa Mesha, mkurugenzi wa idara ya maji safi katika taasisi ya KMFRI Dr. Christopher Aura amesema kwa ziwa hilo lina uwezo wa kutoa metric tani 3,000 ya samaki kila mwaka, ambayo kwa sasa imepungua hadi metric tani 1,500. Dr. Aura ameelezea kusikitika kuwa Ziwa Victoria kwa sasa linatoa metric tani 98,000 pekee ya samaki kila mwaka, kinyume na miaka hapo awali ambapo ziwa hilo lilikuwa linatoa metric tani 200,000 kila mwaka, hali ambayo imechangiwa na kuchafuka kwa ziwa hilo.
Akithibitisha hali hii, mkurugenzi wa kampuni ya maji na maji taka katika kaunti ya Kisumu, Kiwasco, Thomas Odongo, ametoa changamoto kwa kampuni zinazoelekeza maji taka katika ziwa Victoria kufuata utaratibu unaofaa.
The water is heavily contaminated. That it poses a challenge for us when it comes to treatment. So we have to change our treatment regime. We have to probably increase the amount of chemicals we use. Now, the contamination is both from us as individuals and from industries.
Mbali na athari zinazotokana na viwanda, watetezi wa mazingira wanaelekeza lawama kwa wavuvi na wenyeji wanaopakana na ziwa Victoria kwa kuchangia katika kuchafua ziwa hilo, ikiwemo kutupa taka na kinyesi kwenye ziwa hilo. Kwa mfano, hapa ni eneo ambalo maji ya mto Kisati yanaingilia katika ziwa Victoria, japo maji haya yamejaa taka ya kila aina na kutoa uvundo ambao ni hatari kwa wenyeji, hasa wachezaji wa mchezo wa golfu katika uwanja huu.
Work and research on the impact of open defecation in the lake. The number of fishermen are increasing. We have so many people who are going into the lake day and night. These people help themselves in the lake. Pampers and these things that many other people use to wrap themselves and helping themselves. Now these ones have been scattered everywhere.
Hata hivyo, mkurugenzi wa idara ya uvuvi katika serikali ya kaunti ya Kisumu, Susan Adhiambo, ametoa changamoto kwa washikadau ikiwemo mamlaka ya KMFRI, NEMA, KIWASCO na watunzaji wa mazingira miongoni mwa wengine kushirikiana ili kupata suluhu la kudumu.
But we should realize that management of this lake is a multi-stakeholder responsibility, with every organization having a role in managing the lake.
Robert Malala, Nyota TV.
Shukran sana Robert Malala kwa makala hayo na kufikia.